يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, nikitaka kuyafupisha yale yote niliyoyazungumzia siku tatu zilizopita, au kwa lugha nyingine nikitaka kutoa natija ya mazungumzo ya siku tatu ili tujengee juu ya natija hizi safari inayofuatia, naweza kusema tumetoka na natija kwamba katika hii ardhi tunayoishi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, kuna khati tatu, yani laini tatu zinatembea. Moja iko kati kati, moja iko upande wa kulia na moja iko upande wa kushoto. Khati ya kwanza ambayo ndiyo ya kimsingi, hii ya kati tunaiita khatul khilafa, au iite khatu khilafatil insani fil ardh. Ni huyu binadamu ambaye ameumbwa kama khalifa akapewa amana. Huyu uko katika matembezi katika hii ardhi, hakuja kuguria hapa wala kuishi, apita, ana safari ataka kuifikia. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, yani nahnu nas'a nahwa liqa'i llah subhanahu wa ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yani nahnu min Allah wa ila Allah.
Ndio haraka ya khatul khilafa. Tunatoka kwa nani? Kwa Mungu, na tunarejea kwa nani? Kwa Mungu. Kuna safari hapa. Safari hii laini yake, barabara yake ni ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, fil ardh. Kisha khati ya pili tunaiita ni khatu shahada, au iite khatu shahadati al-anbiyai ala khilafati al-insan. Ni khati ya shahada, yani ni dauri ya mitume ambao wameletwa kumsaidia, kumuongoza, kumlinda katika matembezi ya mwanadamu khalifa anavyotembea katika barabara yake kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni yetu, ni msaada wetu. Kisha upande wa pili kuna khatu shaitan, ambaye shaitani ni kinyume na khatu shahada ya upande huu. Na yeye ni yule aliyomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Mwambia Mwenyezi Mungu, kwa vile umenifanya mimi ni katika wapotevu, yani minal ghawin, na kuahidi, yani achukua ahadi Iblis, la aqudanna lahum, nitakwenda kuwakalia wapi? Katika siratan mustaqima, ndio ile barabara inayotakikana khatul khilafa itembee hapo juu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ile minallahi ila Allah inatembea katika siratan mustaqima, ambao kila tukisali tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamwambia ihdina siratal mustaqim. Sasa huku kuna khatu shahada ya mitume, upande huu kuna khatu shaitan, na wanadamu ndiye anayelengwa na hizi mbili. Ongezea khatul khilafa ndani yake sasa, hii inaotembea, ambao huku kuna msaada wa mitume na huku kuna ushawishi wa nani? Wa mashetani. Huyu mwanadamu mwenyewe ndani ana khati zote hizi mbili ndani yake, ana nafkhatun min ruh ambayo inaungana na khatu shahada, inaungana na mitume. Ana na qabdhatun min turab ambayo inaungana na khati ya nani? Ya shetani. Sasa hawa wawili wanampigania binadamu, na binadamu ndani apigana, atalalia wapi? Khatu shahada ikiweza kumwini mwanadamu, ikaungana na akili yake na fitra yake na dhamiri yake na ruhu yake, inamtukua katika ile innahu min ibadi as-salihin. Akiingia katika min ibadi as-salihin, huwa wameweza kumuokoa na ile comment ya malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Anakuwa sasa sio tena unsurul fasad, sio tena unsuru safki dima, sio tena kiungo cha kuleta ufisadi katika ardhi, sio tena anayemwaga damu katika ardhi, bali anakuwa ni mtu wa kulinda maisha, ni mtu wa kuleta salah, ni mtu wa kuijenga ardhi na kuiboresha. Lakini minal asaf, shetani akimuini sasa, akaungana na nafsi yake, anabadilika sasa huyu mwanadamu uko katikati, ima ataingia upande huu ama atakwenda upande, ndo ataingia ile katika shayatin aljinni wal ins. Sasa atakuwa ni kiungo cha kumwaga damu, kuharibu maisha, kuleta ufisadi, ataingia katika mufsidina fil ardh, ambao Mwenyezi Mungu anatuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Sasa leo nataka kusimama na hii khatu shahada, hii ndio itatupeleka Karbala. Hii khatu shahada nasema ni khatu ya mitumi walioletwa anbiya kumsaidia huyu mwanadamu ili asiingie katika fasad, aende katika nini? Katika salah. Sasa tunaiita Harakatul anbiya. Sitaki kumsoma mtume mmoja mmoja, nataka kuwasoma kwa wote kama kitu kimoja, sababu wote wamekuja na lengo moja. Hawa anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa majukumu mawili ya kimsingi, mengine yote yanarudi hapa. Jukumu la kwanza kama anavyoizungumzia Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr, Sayyid ash-Shahid rahmatullahi ta'ala alayhi, asema ni al-ishrafu ala mumarasati al-khalifa lidaurihi wa tawjihihi. Kazi ya kwanza ya mitume ni kumsimamia huyu khalifa katika utekelezaji wake wa dauri lake na kumlekeza. Hapa nataka tufahamiane vizuri sana katika dauri la kwanza kabla sijaenda la pili. Hii tunaita ni daur ijabi, ni upande wa ijab, sio upande wa salbi. Wanakuja mitume kukusimamia, watembea sawa katika khatul khilafa, yani uko sawa katika siratan mustaqima. Na ningependa musafishe kidogo katika akili zenu, matembezi haya si matembezi ya kimwili, ya kimaterial, ni matembezi kwa maana akili yapewa nafasi yake, yani wanalinda nafkhatun min ruh. Yani matembezi yako mwanadamu unatembea kwa mujibu wa mafundisho ya akili yako. Matembezi yako unatembea kwa mujibu wa mafundisho ya dhamiri yako. Matembezi yako watembea kwa mujibu wa mafundisho ya umbile lako, fitratallahi allati fatara nnasa alaiha. Ama matembezi yako yanaongozwa na hawa na shahawati. Wao wanafanya ishraf, kama wale sisi tunawaita mainspekta, wale wanaokuja kutoka kwenye idara ya elimu wakaja katika mashule kuhakikisha walimu wanatekeleza ile syllabus waliopangiwa namna inavyotekelezwa, wanafuata yale mafundisho ya taalim namna yanavyotolewa na wizara. Wakaja wakapitia kila baada ya muda waja kupitia ile tunaita ni kazi, ni daurul ishraf. Sasa mitume wanakuja na kazi hii, isitoshi na taujihi. Hii ya kwanza ina ishrafun wa taujihi, kwa sababu unapomfanyia ishrafu mtu, ukimwona ana makosa, ameteleza pale, amekosea pale, baadaye wanakuandikia komenti, sio kwamba wataka urakibishe hili, hili bado liko, ili una 70%, 80%, engeza mpaka ifike 100. Sasa hapa ndipo wanakuja taujihi, kukulekeza. Kukulekeza wapi? Ili mwanadamu abaki kuwa ni khalifa alivyomtaka Mwenyezi Mungu, ni abaki katika siratan mustaqima, ndiyo iliyonyoka sawa. Siratan mustaqima ni tofauti na barabara hizi za kawaida za kutembea na za kupelekea magari. Gari inapotembea inafuata nini? Barabara. Mwanadamu anapotembea anafuata nini? Barabara. Ukiangalia vizuri kwa makini utaiona ujudu tariq asbaqu min sayri sayara. Barabara inakuwepo kabla ya gari kutembea. Mwanzo kunakuwa na nini? Na barabara. Alafu gari inafanya nini? Inatembea. Siratan mustaqiman si hivyo. Hii inaingia katika material, tariqu madi, inakuwa hivyo. Siratan mustaqima ni huweko mwenye kutembea kabla ya barabara. Sijui tufahamiana vizuri sana. Ni mpaka kupatikane mtu atembee, Akisha kutembea ndiyo itengenezeke barabara kwa kutembea kwake, ndiyo mwanadamu khalifa aweze kuifuata barabara hiyo. Na hapa ni lazima kupatikane mtu ambaye ataweza kuimage ile siratan mustaqima ambayo haiko wazi, akiongozwa na wahi, yeye akaliembee, kisha tuambiwe qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ndipo pale Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, watu wengine waona ni ghului pengine kunena maneno haya aliponena ana siratul mustaqim. Kwa sababu gani? Huwa siratul mustaqim kwa sababu Aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali yaduru ma'ahu haythu ma dar. Sio Ali yatba'u al-haq, yaduru al-haqqu ma'a Ali. Allahumma salli ala. Kwa hivyo yeye akitembea ndio anakuonesha alipotembea mtume ni wapi? Ni hapa. Haiko wazi. Tukitoka kuitafuta barabarani twaizengea siratan mustaqima na hatuioni. Na siratan mustaqima ndio inatuongoza sisi kama khulafa. Sisi ni khulafa. Sasa sisi khulafa min Allah, twatoka kwa Mungu twaenda kwa nani? Signboard ziko wapi za kutuonesha barabara ni hii? Barabara yenyewe haiko wazi. Sasa inabidi kuje ambia, hapa ndipo inapokuja khatu shahada. Khatu shahada ikija, kwanza ya kuchorea wewe kukuonesha siratan mustaqima ni ipi, inabidi wakae wao mbele. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi kule Kenya wakati wa enzi za Rais Moi, wakati wa chama kimoja, kabla hakujawa na multi party na kabla hakujawa na demokrasia ya kihakika na nini, ilikuwa tukiimbishwa nyimbo, watoto wetu wakiimbishwa katika skuli na waimbaji wetu wakiimba, wakimwambia twafuata nini? Twafuata Nyayo. Kwa maarufu Nyayo, sio? Nyayo ndio ilikuwa siasa ya nani? Ya Moi. Kwa hivyo tumwambia Moi, tembea tuijue Kenya yaenda wapi, alafu sisi tufuate wapi? Nyuma. Kwa hivyo Kenya haina mwelekeo kabla ya Moi hajafanya nini? Hajatembea. Mpaka Moi atembee, aweke nyayo zake, ndio tujue mahala pa kulekezwa Kenya ni wapi? Ni hapa. Nafananisha tu, wa ila baina samai wal ardh. Taban huwezi kumleta Moi katika mada hizi yani, bali labda ameipeleka Kenya katika ile liyufsidu fiha yani wasafki dima. Ala kulli hal, turudi kwenye mada. Kwa hivyo siratan mustaqiman ambayo anaotakikana al-insanu al-khalifa atembee, hii ndio tunaita khatul khilafa. Inahitaji nani? Khatu shahada ya mitume. Khatu shahada ikija, kwanza yamchorea sirati ni hii, yafuate nyuma. Pili, na mara kwa mara yamlekeza, we umeondoka, regea, umetoka kwenye sirati, rudi. Ndio ile tunaita amaliyatul islah walioifanya mitume mara kwa mara, wakiwaambia watu sivyo hivyo mnavyokwenda, si hivi, regeeni hapa. Na hapa ndipo kunapokuja al-amru bil ma'ruf, na hapa ndipo alipokuja al-Imam al-Hussein, innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi uridu an amura. Talabi al-islah yani ni kuweka barabara ya khatu shahada. Uridu an amura bil ma'ruf ni tawjih wakikosea, kisha akawaambia na mimi sio nautengeza siratan mustaqima, mimi siratan mustaqima yangu ni ile ile, wa uridu an asira bisirati jaddi, aloianza kuichora nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakini wajua watu wakubwa wanaoweza kuwaelewa ni wale wakubwa waliosawa na wao au chini yao kidogo, waloweza kuziona nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wale walikuwa karibu na yeye sana.
Kwa hivyo ile sirata aliyoichora yeye yaweza kwa watu wa chini huku haiko wazi. Ikabidi kama leo kwa wale hawako mbele hapa msikitini, wako kwenye screen, screen ile yawasaidia kuwagurishia yale ambao hayawafikii wao moja kwa moja. Sasa kutataka mtu very close, unavyotuambia Waingereza, na mtume ambaye ameziona zile nyayo, haondoshi guu, linakaa sawa sawa. Katika khutbatul Qasi'a, katika Nahjul Balagha, wa kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili li ummi. Amirul Mu'minin asema nilikuwa nikimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile mtoto wa hayawani anavomfuata mama yake. Ushamuona mwana wa ng'ombe akimfuata ng'ombe mama yake? Ushamuona mwana wa mbuzi? Kuna gap, wanatembea mpaka mara nyingine anaingia chini ya miguu yake. Ndivyo alivyokuwa ukaribu alionao. Asema wa kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili ithra ummi, kama vile mtoto wa mnyama anavyofuata nyayo za mama yake. Sasa ndio akasema al-Imamu al-Hussein wa asira bisirati jaddi, kisha akaongeza wa abi Ali ibni Abi Talib. Allahumma salli ala. Hii ni khatu shahada. Kwa hivyo dauri la kwanza la khatu shahada ni al-ishrafu ala mumarasati al-khalifa lidaurihi wa tawjihihi, ni kumsimamia na kumlekeza. Sitoisherehe tena. Dauri la pili niko katika khatu shahada. Khatu shahada dauri ya pili ni at-tadakhul katika ishraf na tawjih. Shahada inakuja kwa njia ya ubaridi, utaratibu, nasaha, kwa sababu tumesema ni tadakhul ijabi. La, ikionekana inhiraf kwamba khatul khilafa imetoka kwenye siratan mustaqima kabisa, sio sasa kuteleza kidogo, sio kumwambia kuna shimo hapo mbele, kuna jiwe, ameondoka jamaa, elekea mahali pengine, sipo tunapoenda sisi. Inharaf. Kwa ibara nyingine, ametoka kwenye nafkhatun min ruh, amekwenda kwenye qabdatun min turab, amekuwa thumma radadnahu asfala, amepotea kabisa. Sasa hapa kuna kuwa na tadakhul, hapa wanaingia kwa nguvu sasa, kwa mshtuko sasa. Wanasema ni atadakhulu limuqawamati linhirafi walfasad, kwa sababu kushakuwa na fasad sasa, inabidi waingie kati sasa, ikiwa sasa ni vita, ikiwa mpaka mwisho, na kulingana na uwezo wao na kulingana na dhurufu zinavyowakubali, wakamregesha mwanadamu. Malengo yote ya mitume yatembea kwenye misingi hii miwili, katika kukufanya wewe mwanadamu urudi katika akili yako. Haya, sasa twende katika khatu shaitani. Mwenyewe Ibilisi amejieleza katika Qur'an aliposema, angaliani hizi lugha zinavyoungana. Ibilisi anasemaje? Fabima aghwaitani, atakwenda wapi? La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Khatul khilafa si yataka mwanadamu atembee katika siratan mustaqima, aelekee kwa Mungu. Sasa Ibilisi asema mimi naja kwenye hii siratan mustaqima nimuondoshe, kwa sababu akibaki kwenye siratan mustaqima atabaki ni insani, lakini mimi nitamuondosha kwenye siratan mustaqima, nimtoe atembee barabara nyingine, na akiweza kumtoa ashampokonya ubinadamu, amemfanya hayawani. Na sheitani akasema atakuja na mbinu nne. Asema nitawaijia kuliani kwao, na nitawaijia kushotoni mwao, na nitawaijia mbele yao, na nitawaijia nyuma yao. Hizi Al-Allama Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah aziita wasailu shaitan, nyasila zake au mbinu zake katika kumuondosha mwanadamu katika khati al-khilafa, amwini yeye huku, na mitume huku wanamvuta, wanataka kumchukua yeye. Nini maana kuja kwa kulia na kushotoni na mbeleni na nyuma? Kwanza. Pili, kwa nini shetani hakutaja juu na chini? Kwa sababu jihati ni sita. Jihati ni ngapi? Ni sita. Yeye ametaja mbele, nyuma, kuliani na kushotoni, lakini juu hakutaja na chini hakutaja. Hakusema nitawaijia min a'lahum wa min tahtihim. Hiyo hakuitaja. Narudia, swali la kwanza tutaka kuzijua hizi nini, hizi nne zinamaanisha nini? Swali la pili, mbona ni nne si sita? Na sisi tunajua jihati ni ngapi? Ni sita. Nitaanza na la pili. Sheitani hawezi kuja kwa juu, na juu hii inaozungumzwa hapa si material, ha? Sheitani hawezi kuja kwa juu kwa sababu juu ndiyo ile network ya mawasiliano baina ya akili na muumbaji, baina ya nafkhatun min ruh, ile software iliyoingizwa na yule aliyoingizwa. Communication hii shetani amekatazwa kuingia hapa, na ndipo akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale masumin network yao huwa iko safi huku juu. Shetani akamwambia mapema, hao si wawezi, mimi nataka hawa network zao zikiingia ingia matatizo na virus hukatika huku juu, ikikatika mimi namuini. Lakini anbiya na masumin kuna kitu kinaitwa wahi, na wahi kwa lugha za kileo ndiyo hayo mawasiliano, ndiyo hiyo network kati ya Mungu na nani? Na binadamu. Sasa hii inakuja kwa juu, wahi inakuja kwa juu, minas sama, sio wa anzalna, inna anzalnahu fi lailatil qadr shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran wal inzal yakunu min al-a'la ila al-asfal, sio kuteremsha. Sasa hapa mawasiliano ya wahi yako hapa juu, hapa ibilisi hapiti. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa yuha. Kwa hivyo ibilisi huko haji. Lakini sasa sisi wanadamu wa kawaida, sio mitume, hapa hapa panataka kukuzwa. Hii network ikifanya kazi tuko salama na ibilisi. Ikiwa akili hapa haitembei na maarifa ya Mungu na mawasiliano yetu na Mungu, hatari. Nafikiri mmoja alisema hiyo ndio inaitwa antivirus, sio? Ya hakuna hiyo. Kwa nini haji kwa chini? Yeye amekuja ataka kukupeleka asfala safilina. Ikiwa ushafika asfala safilina afanye kazi gani? Si nimesema mimi kwamba kazi ya Iblisi akikuondosha wewe katika khatul khilafa, anataka kukuondosha katika ile nafkhatun min ruh ambayo inakupeka wewe fi a'la illiyin. Yeye anataka kukupeleka kwa hayawan, kwa asfala safilin. Huku chini ushafika. Kwa hivyo yeye Ibilisi hataki kuenda baa, wale wanaolewa kule hana kazi na wao. Ibilisi haendi kwenye madanguro, ana kazi gani pale? Na kazi yake pale yaendelezwa pale, ni asfala safilin, pale ni hayawanat walioko, si khalifa aliyoko pale. Hawezi kuingia kwenye klabu kama leo maendeleo tunaoambiwa ya Europe, tutakuja kuyaeleza, tumuone huyu mwanadamu khalifa ulimwengu wa leo yupo. Leo kuna baadhi ya clubs na beaches, ukiingia unaambiwa mwanzo nguo zako zote unafanya nini? Unapeana reception pale, unapeana kila kitu, unaingia kama siku uliozaliwa na mama yako. Sasa mtu ashafanya vile, huyo ni mwanadamu ama ni mnyama? Ni hayawani. Hebu watakunambia Ibilisi ana time ya kwenda sehemu hizo kutafuta mashabiki? Ana time. Na ndio mwenyewe anena la aqudanna lahum ain, yani fil masajid. Hapa ndipo yuko Ibilisi.
Haendi kule Ibilisi. Atakuja pale penye binadamu ambao ataka kuwabadilisha awafanye nini? Awafanye hayawanat. Hendi kwa hayawanat ambao washakuwa hayawanat. Kwa hivyo nafikiri nimeeleweka swali langu la pili. Kwa hivyo hakutaja juu kwa sababu niloeleza, hakutaja chini kwa sababu niloeleza. Sasa tuje, inamaanisha nini kuja kwa yamin na shimal, na mbele na nyuma? Anakuijia mbele bwana, anakuambia mambo gani haya ya dini haya? Dini ni raj'i, dini inaturegesha nyuma, sisi tunataka usasa. Natoa kama mifano, sio tafsiri peke yake hii. Yaani anakuonesha taqaddum, twendeni mbele bwana, haya ni maendeleo bwana. Mambo gani haya ya zamani? Haya mambo ya kuswali swali haya ilipitiwa na wakati haya. Haya mambo sijui zina ni haramu, sijui nini ni haramu, haya ni mambo yaturegesha nyuma haya. Sisi tunataka kufanya nini? Kama leo usasa, leo wa magharibi wanatupoteza kwa sababu ya usasa, za kuwekwa uchi, za kufanywa kama bidhaa. Kama baadhi ya mashekhe wetu katika mihadhara sema leo, hebu niambie, huwaje eti Honda ama gari haliwezi kuadvertisiwa mpaka awekwe mwanamke uchi mbele yake? Kuna alaka gani baina ya gari na nini na mwanamke? Gari na muwasafati zake, wataka kujua injini yake ikoje, nini, yanwa oil hainwi, inatumia vipi mafuta. Sio hodari wa mambo haya mimi, lakini kuna muwasafati zinaofanya mtu anunue. Kuna alaka gani kwamba gari kuwa zuri litanunuliwa mpaka pale mbele kuwekwe mwanamke uchi? Shaambiwa mwanamke, hizi ndio haki za binadamu na huu ndio usasa na haya ndio maendeleo. Hizi ni katika mbinu za shetani katika kutuondosha sisi katika ubinadamu wetu. Akishindwa kwa mbele, kutugeukia kwa wapi? Kwa nyuma. Lakini jamanini, hebu mtaka kunambia hii dini nyinyi mwaipata leo? Kwani mababu zenu huku nyuma walikuwa hawajui haya? Sasa ameona kamba ya kukuvutia kule mbele ameshindwa, sasa anakuingiza kamba ya kukuregesha wapi? Nyuma. Ndipo pale kunapoanza zile lugha, inna wajadna abaana. Utaiona challenge kubwa iliyowapata mitume wakati wanawaletea watu tauhid, wakati wanawaletea watu zile nini ahkam za Mungu na kanuni za Mungu, wanajiuliza lakini mababu zetu bana. Utakuta hata Firaun alicheza mchezo huu katika mjadala wake na Musa alayhi salam. Walipokutana na Nabii Allah Musa wakaanza mijadala mijadala, ikafika wakati kuingiwe kwenye masala ya mashindano, akamletea wale sahara wachawi, akashinda. Umma umejaa. Firauni akasema mimi sasa hapa ni kuchezea hisia za watu, kuamsha emotions za watu. Akamtupia suala Nabii Allah Musa, akamwambia okay, tumekubali hayo uliokuja nao wewe ni kweli, na haya tunayofanya sisi yote sivyo, sawa, sote tutaingia motoni. Fama balu alquruni alula, mababa zetu vipi? Manake time hakuna tena, washakufa. Ukiwa wataka kuwaletea hayo yako, hata ukawapelekea parcel kaburini haifai kitu. Sasa nakuuliza, wale wataenda motoni ama wataenda peponi? Angalia wewe mbinu hizi za kunini. Firauni amemuingiza pale Nabii Allah Musa, sema motoni, uangalia watakugeukia wote hawa, kila mtu ataondoka pale, babangu ataingia motoni? La hasha, dini gani? Hata kuteza na hisia za watu. Sasa ameona mantiki ya akili haifanyi tena kazi. Sasa anaanza kuambia fama balul qurunil ula. Mubalighina mtaka muzione sana hizi. Angalia Nabii Allah Musa alivyoikwepa ile suala, amwambia ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Sema mimi mambo hayo sijui wallahi. Mimi sikuletwa kuhukumu nani ataingia peponi wala nani ataingia motoni. Mimi nimeleta kuambia ukweli ni hunu na usawa ni hunu. Anayetaka afuate, ambaye hataki asifuate. Lakini kuniweka mimi kwenye jukwaa la kugawanya pepo na moto, hiyo si kazi yangu. Hiyo si kazi yangu. Hata sisi jukumu letu.
Leo mtu unapomuonesha haki akaanza kukuuliza, je, fulani ataingia motoni? Ya, la, mimi sijui ataingia motoni. Mimi sijui nitaingia peponi ama nitaingia motoni. Nani ana ahadi, ana mkataba na Mungu hapa? Hakuna. Sisi hatukuletwa kugawanya pepo na moto, wala tablighi haifanywi hivyo. Tablighi ni dalili nilizonazo ni hizi dalili zimeniambia hii ni rangi nyeupe, ni rangi nyeupe, na hii ni rangi nyekundu, ni nyekundu. Masala walokuwa walopita walikiona ni nyekundu, wana sababu zao, mimi sijui wala hayanihusu, kwa sababu kila mmoja atakwenda na nafsi yake na atajibu kulingana na nafsi yake atakapokuambiwa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sasa hizi ni katika mbinu za Ibilisi. Anakuja mbele, anakuja nyuma, kisha anakuja na kuliani. Akiona sasa masala ya kukufanya wewe usasa ameshindwa kuchukua, masala ya kukuregesha kwa mababu, inna wajadna abaana, haya kukuingia kwenye akili, sasa anakuijia na mifumo ya kila aina. Al-Allama Said Fadlullah taban aifasiri hii aya kwa mujibu wa wakati wake. Yeye yamin na yasar ametukua mifumo mikubwa leo iliyoko ulimwenguni ambayo ndio inaongoza magharibi. Yani ni umagharibi ukiongozwa na haraka ya demokrasia na ukomunisti, wakiitwa yasariyina na yaminiyin. Sema hii mifumo ya kila aina aitumia Ibilisi, akuijia kwa upande wa kulia, akuijia kwa upande wa kushoto. Hizi ni mbinu. Sasa nachotaka mukielewe mimi ni sisi kwa lugha ya kikwetu hunyang'anyiwa. Wajua kunyang'anyiwa ni kama mtu umefuatana na marafiki wawili, mmefika kwenye ndia panda, kila mmoja ataka akuchukue yeye, huyu akikushika mkono hunu na huyu amekushika mkono hunu, kila mmoja akuvuta kwenye barabara yake. Ndivyo khatu shahada na khatu shaitan, na sisi tuko katikati katika khatul khilaf, wanatuvuta wanatuvuta na nguvu zetu za ndani, sasa baina ya akili na nafsi. Sasa hapa tunapata khatul islah ya mitume na khatul ifsadi ya nani? Ya Iblis. Na mwanadamu akiweza kufaulu wakamuini mitume akaenda upande hunu, anajiunga na khatul muslihin, na akichukuliwa na Ibilisi anaenda katika khatul mufsidin. Sasa niwape aya kidogo za Qur'ani zinaotuonesha al-anbiya'u wal-islah, baadhi tu ya mifano niunganishe na mada ambapo nataka kufika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu Nabii Allah Ibrahim katika Suratul Baqara, anena waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mila ndio hiyo hiyo tariqa, ndio hiyo siratan mustaqima, ndio ile ile faaqim wajhaka lidini hanifa alosifiwa nayo Ibrahim, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, mpaka mwisho wa aya. Ndio hiyo mila ya Ibrahim. Sasa yoyote aya inatuambia atakayeepuka, atakayejitenga na tariqa na mila ya Nabii Allah Ibrahim, huyo ni mpumbavu. Illa man safiha. Wajua sufaha, safihi ni mtu gani? Ni mtu ambaye akili yake haifanyi kazi. Na warudisha kwenye mada jamaa, ni mtu ambaye upande wake wa nafkhatu min ruh haufanyi kazi. Sasa unaofanya kazi ni upande gani? Wa qabdatu min turab. Kila atakaye kuondoka katika mila ya Ibrahim, huyo amekwenda katika qabdha, amekwenda kwenye uhayawani na akili yake ameifanya ya kipumbavu. Kisha atuambia wa innahu fil akhirati lamina salihin. Islah na salah iko hapa. Turudi kwa Nabii Allah Isa katika suratu Ali Imran, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam Malaika sasa wamekuja kumpa bishara Sayyida Maryam, wamwambia ya Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimatin min ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Mungu ametutuma tukupe bishara ya neno kutoka kwake, naye ni Masih Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabina wa yukallimu nnasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin. Asema yeye ni mtu mtukufu hapa duniani na akhira, na ni katika wale waliopata mkuruba wa Mungu, na atazungumza na watu akiwa mdogo katika mlezi na atakapokuwa mtu mzima, na yeye ni katika salihin. Zote zawathibitisha mitumi katika khati ya islah. Nije kwa Nabii Allah Nuh na Nabii Allah Lut. Katika suratu Tahrim Mwenyezi Mungu atuambia, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru mra'ata Nuhin wa mra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Mungu amepiga mfano kwa wale watu waliomkufuru, mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut. Hawa ni wanawake wawili walikuwa chini ya waja wetu wawili ambao ni katika waja wema, salah. Namaliza. Nabii Allahi Musa, Mwenyezi Mungu amwambia wakala, wakati Nabii Allahi Musa aenda kwa miqati rabbihi, amwata Nabii Allahi Harun, ampa wasia wake. Waqala Musa li akhihi Haruna ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin. Hapa zimekuja mbili, salah na nini na fasad. Amwambia ndugu yangu Harun, mimi nakuacha wewe khalifa wangu kwa kaumu zangu, naenda safari hii kukutana na Mungu katika miqat, na kazi nilokuatia aslih, endeleza ile khatu shahada ya islah, na usifuate barabara za mufsidin. Barabara yetu sisi ni siratan mustaqima. Ibilisi ana barabara zake. Shuaib, wa ila Madyana akhahum Shuaiban qala ya qaumi ibudu Allah. Aya yaendelea mwisho atuambia wala ta'thau fil ardi mufsidin. Sasa ukizikusanya hizi aya, nimetegua tu lakini ni nyingi sana. Lau utakwenda katika mu'jam ya mufahras ya Qur'an, katika neno salah utazikusanya aya zinaowazungumza mitume na kazi yao katika islah ni nyingi sana. Nimetagua tu mimi baadhi. Kwa hivyo harakatu shahada ikaendelea. Taban harakatu shahada huko inaendelea na harakatu iblisi inafanya nini? Inaendelea. Tukaanza kwa watoto wa Nabii Allahi Adam, idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Pale kukadhihiri mmoja katika watoto wa Nabii Allahi Adam aliweza kuwa katika gurupu la khati shahada ya salihin, akaenda upande hunu, na mmoja akaenda upande wa nani? Wa shaitan, akamuua ndugu yake, akaimwaga damu ya kwanza katika ardhi hii, ile walioizungumza malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, awwalu damin, damu ya kwanza imemwagwa katika ardhi ni ile. Kukaanza sasa salah na fasad. Mtume aleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aleta mtume baada ya mtume. Kila kukikosa nguvu aongeza tena nini? Nguvu. Kila kukikosa nguvu katika hati hii aongeza, na huku Ibilisi naye aongeza majeshi yake. Isoma suratu Yasin. Tukatumiliza mtume wa kwanza, tukapeleka wangapi? Wa pili. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa'azzazna bithalithin. Ta'ziz yani ni taqwiya, ni kutilia nguvu jambo. Fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Ikaja mpaka mashrui ya khati shahada ikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Islah, nafikiri sasa hivi nikizungumza maneno ya Kiarabu mengine tushayaelewa. Islah ama khatu shahada, ule usimamizi wa mitume kumsimamia mwanadamu khalifa abaki kutembea katika siratan mustaqima, wasema maulama wetu. Mashrui ya islahi kubwa zaidi katika msururu wa mitume wote ilikuja ikahatimishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nikitaka kufupisha kazi aliyoifanya Bwana Mtume katika kuwakomboa binadamu walokuweko wakati wake, walokuwa wameondoshwa katika hati ya ukhalifa wakapelekwa kwenye uhayawani, katika kuwaregesha alikuta mambo gani na ni salaha gani aliifanya? Hizi ni nukta muhimu. Kwanza alikuja akaona kwamba senta ya ukhalifa wa mwanadamu na mategemezi yake makubwa tunayoiita akili. Tunayoiita nini? Akili imechefuliwa. Hebu niambie wewe, huwaje mwanadamu anaojiita mwanadamu ambaye ana akili yake hapa akatengeneza Mungu watende, akamtengeneza yeye mwenyewe, alafu akamuabudu, alafu akafika katika steji akawa sasa ajisikia njaa atakakula, akamtoa Mungu wake watende akamweka mbele yake, akawa amwambia ya Rabbi urzuqni, hebu nipa na mimi riziki. Akaendelea akaomba akaomba akaomba, hakuji kitu, tumbo la piga kelele. Akaona mwisho hata nijisaidie na yeye Mungu, hata nichukue mkono wake, angalau akibaki na mkono mmoja hakuna tatizo, na mimi tumbo ndo ile asinini wasema mbuzi au ng'ombe wasiumie na fisi asilale na njaa, sio ndio hiyo? Yani Mungu abaki, lakini na mimi nisilale na njaa. Akamla mkono, lakini njaa ilikuwa kali. Akamla na mkono wa pili, akamla mguu, akamla mguu wa pili. Akishtuka Mungu hakuna tena, ashamaliza yote. Mungu uko wapi? Uko tumboni. Hebu niambie, mantiki hii ndiye yule khalifa aliyemuumba Mwenyezi Mungu akamtia na akili akisema fa wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan afdalu, mpaka mwisho, sijaumba kiumbe kilicho bora kama akili ambayo Mungu ametutia sisi. Hii akili ilikuweko kwa binadamu yule alikuwa akiishi zama zile za kutengeneza Mungu atende na akamla. Hakuna. Wana miungu 300 na kitu. Hao ni wale wa wholesale. Kisha kulikuwa na wa nyumbani, kila mtu ana wake. Kisha wenyewe wamewagawanyia na wizara, kuna paka Mungu wa mahaba. Taban, someni tarikhi ya sera. Walikuwa kuna Mungu wa vita, kuna Mungu wa biashara, kuna Mungu sijui wa mvua, kuna sijui Mungu wa nini. Al-Alama Sheikh Jaafar Subhani hafidhahullah, nafikiri ana kitabu chake cha Kiingereza chaitwa The Message. Someni kitabu katika kukueleza hali ya jahilia, wakati wa kabla ya kuja mtume, watu walikuwaje. Uone vile vituko, uone zile sarakasi, kisha ujiulize huyu ilikuwa ni binadamu hapa? Hii ni mifano midogo, sitaki kuingia. Sasa narudi pale pale, alikuja kukuta hii senta ya kumfanya binadamu ni binadamu, kwa sababu al-insanu insanun biaqlihi. Akili ikishakuchefuka kwa itikadi chafu na zile itikadi za kienyeji zinaoitwa khurafat, superstition. Watu wanapekeshwa na khurafat. Hakuna mwanadamu, ushamwandalia Ibilisi ground yake. Sasa hapo ndipo anapoingia Ibilisi na waswasa. Sasa vita vikubwa alozianza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupambana, Allahumma salli ala Muhammad, Katika mashruu ya islah, katika safari ya kumregesha binadamu khalifa katika khatul khilafa, katika siratan mustaqima, kwanza ni kumregeshea mwanadamu akili yake ambayo ilikuwa ishaondoshwa. Na kumregeshea mwanadamu akili yake ni kumregeshea ubinadamu wake, na kumregeshea ubinadamu wake ni kumregeshea itikadi yake ya kihakika ya Mungu ya tauhid. Qur'ani yatuambiaje? Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Subhanallah. Musiwe ni kama wale waliomsahau Mungu wakajisahau wao. Utajisahau vipi wewe? Mtu aweza kusahau kila kitu lakini hawezi kujisahau yeye. Sijui kama mtu aweza kujisahau yeye. Let's go na problem kidogo. Lakini mtu aweza kujiuliza, huwaje mtu akajisahau? Na Mungu atuambia itafika wakati tujisahau. Na lini tutajisahau? Tukimsahau Mungu. Yani wewe ukiondoka katika mawasiliano yako na Mungu, utaondoka katika ubinadamu wako, yani utajisahau. Ndio maana ya kujisahau, yani utakuwa si mwanadamu. Ndipo pale wamuona mtu shekhe jitu limesoma kisawa sawa na ana cheo pengine, na tukienda ofisini kwake tunapiga mafoleni, mara wamuona Ijumaa pili usiku saa 6 za usiku na suti zake ansimama barabarani, ametoa uchi wake huko joa. Ama hakuna mambo haya? Mtu mkubwa, watu wanampigia salute, watu wanamheshimu, ni manager, ni director, ni waziri, ni nani, lakini amefika wakati akaenda akaingiza kitu hapa kwenye akili yake, kuka corrupt akili ikaondoka, nafkhatun min ruhi ikaondoka, ikaja qabdhatun min turab. Sasa pale akawa ni ng'ombe ama punda. Kama vile ng'ombe anaweza kupita pale barabarani akakojoa, wala habari hana kuna nini kinachoendelea. Yule tunasema amejisahau kwamba yeye ni mwanadamu, akaingia katika grupu la kina nani? La kina ng'ombe. Ndio wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Tukimsahau Mungu twajisahau. Sasa wale watu wa jahilia walikutwa wamemsahau Mungu, wakaenda kwenye miungu ya bandia, wakajisahau kwamba wao ni binadamu, wakafanya mambo ambayo si ya kibinadamu, wakawa si insani. Na wakiwa si insani tena washakuwa khulafaya, waweza kuwa khalifa wa Mungu? Hakuna. Sasa kitu cha kwanza ni kuiregesha akili, na kuiregesha akili ni kuregesha itikadi ya tauhidi halisi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah. Na ndio utaona ndugu zangu, wakati umenimalizikia, nimalize dakika 2-3. Vita vikubwa alivyopigana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa miaka 10 na ngapi? 13. Ni hapa. Hakuwa na hamu sana kwanza watu waswali ama hawaswali, kwa sababu swala zikiwa zaswaliwa lakini wanaoingia kuswali si binadamu, ipo communication. Ikiwa as-salatu mi'rajul mu'min, sio? Utakwendaje mi'raj ikiwa hujawa insan? Watu ikiwa utawaingiza kwenye saumu, utawaingiza kwenye haja ambazo zote hizi zaregelea, kwanza kuwe na saumu akli, kwanza kuwe na salatun aqliya. Ndipo Uislamu unatuambia tafakkuru saa khairun min ibadati sana. Tafakkuru saa, unapoitumia akili yako kwa 1 hour kufikiria mambo ya Mungu, kufikiria miujiza ya Mungu, kufikiria aya zile anatuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat qul indhuru madha fi samawati wal ard sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Ukajisoma wewe, ukasoma viumbe, ukakaa ukafikiri 1 hour ni bora kuliko kuingia msikitini mwaka mmoja kuswali. Tafakuru saa khairun min ibadati sana, ni bora kuliko kumwabudu Mungu mwaka. Kwa sababu gani? Hapa ndipo kila kitu, hapa ndipo palipotufanya sisi ni khalifa. Ndipo Mtume akawaingia, qul innama, namaliza na aya hii na nawaomba na nyinyi, qul innama a'idhukum biwahida. Ansimama mbele ya jamii ya mpinga, ya mkataa, ya mtusi, ya mchefua jina lake, ya mbandika kila propaganda. Asimama na hii khitabu, hebu itizameni vizuri. Afundishwa na Mungu, qul ya Rasulallah, waambie hao, innama a'idhukum biwahida, na wanasihi, na waomba mauidha, na waomba jambo moja tu, msinifuate mimi, jambo moja peke yake. A'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada. Kasimameni. Kusimama hii si kusimama kimwili, ha? Kusimama kwa sababu hebu stopisha harakati zako za maisha, hebu hata uko busy uko nini, kaa peke yako yani tulia kidogo, wala ndio maana ya qiyam hapa. Antaqumu, tulia, na wakati ukitulia iwe lillah, ikhlas, kuwa wataka ukweli. Antaqumu lillahi mathna wa furada. Kama wewe una uwezo wa kufikiri peke yako, fikiri peke yako. Kama waona wataka msaada, katafute wapili wako, lakini msifike watatu. Kuna watu wanaweza kufikiri peke yao, kuna na watu wanataka msaada katika kufikiri. Kivipi? Mfano leo kuna mmoja katika dada zetu, ingawa hapa hakuna nidhamu ya kujibu maswali, lakini namuingizia kabisa, alinitumia suala la kuuliza kwa nini ikiwa sote tunatoka kwa Adam baba mmoja, mbona leo tuko rangi tofauti? Haya ni mambo yastahiki tufikirie. Na aya imenena ya Qur'ani, wakhtilafi alsinatikum, sio wa alwanikum. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu. Hii ikhtilafu ya ndimi zenu, lugha zenu, na sote tunatoka kwa Adam, ya rangi zenu. Lakini sasa namwambia dadangu aliouliza swala hili, mimi siwezi kufikiri pweke. Mimi kama Idarusi siwezi kuingia furada hapa mpaka nitafute mwana biology ani tufikiri pamoja. Mimi nimsaidie kuifasiri aya, naye anisaidie kunipa nadharia za kisayansi ili anieleze. Wako wanazungumza sababu ni vyakula tunavyokula, sababu ni mazingira, sababu pia baadhi ya maradhi na mpaka mwisho. Lakini mpaka nijisaidie hapa, kwa sababu mimi ikhtisasi yangu ni ya shekhe, ni ikhtisasi ya Qur'an na nini, lakini huku kwenye elimu za sayansi siko sawa. Sasa hapa nitakwenda mathna, basi tafute wa pili, mufikiri pamoja. Antaqumu lillahi mathna wa furada. Ukiwaweza kufikiri peke yako wapiga gumbili sawa. Wa furada, nini anachokitaka? Thumma tatafakkaru. Thumma madha? Tatafakkaru. Kisha kaeni makini, tumieni, leteni akili yenu, ondosheni hawa, ondosheni ibilisi, jihudhurishe mimi ni mwanadamu, alafu jiulize, huyu Mtume Muhammad ni majnun? Mtakuja kufika kwenye natija, ma bisahibikum min jinna. Taban hii si ya majununi, hii ni mfumo atuonesha Bwana Mtume kwamba mapambano yako kwenye akili, na mapambano ya akili fujo hayawezi, mpaka uwatulize watu. Na ndio utaona wapinzani wanajaribu saa zote kuamsha hisia ili kusipate kutulia akili. Kwa hivyo vita vya islah vilikuwa ni vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahihisha akili. Baada yake akaendelea mbele, na baada ya hapa tunataka tumwangalie baada yake Imam Ali aliongoza vita gani katika islah, na baadaye tuje kwa Imam Hasan na Imam Hussein. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allah. Lakini kabla ya kuteremka tutasoma suratul Fatiha kwa pamoja tukimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa min ajli Mwenyezi Mungu awarahamu amwatana Na awape shifa maradhana, na atukidhie hawaijana, na atuongoze na kutubakisha katika siratan mustaqiman inawakilishwa na wilayatu Amiri lmuminin alayhi salam. Al-Fatiha wa qablaha salawat.